Suraya siku ya jana aliweza kuruhusu mashabiki zake kumuuliza vitu mbalimbali ambavyo wangependa kujua kuhusu mwanadada huyu Suraya kupitia peji yake ya Instagram, ambapo aliweza kuwaruhusu mashabiki kuuliza chochote kile na yeye alikuwa anawajibu maswali yao yote. Kuna huyu hapa kwanza akamuuliza kwamba vipi Suraya, tuendelee kutumia hili jina lako la Suraya au turudi kwenye jina lako la Sanchi World, jina ambalo limekupa umaarufu. Suraya akamwambia kwamba yote ni majina yangu, yote ni majina yangu. What do you think? Kwamba unafikiria nini? Turudi nyuma au tuendelee kutumia hili hili Suraya? Huyu akaja akasema unanitesa sana Suraya, unanitesa sana Suraya. Suraya akamjibu kwa kumwambia kwamba na nini tena jamani yo. Huyu mwingine akasema vipi, huwa unapenda wanaume wa aina gani? Yaani wafupi, warefu, weusi au weupe? Suraya akamjibu kwa kumwambia mweusi, mrefu, 46 plus, huyo ndo mwanaume wangu exactly. Unaona bwana. So Suraya anasema anapenda wanaume waliopanda kweli kweli, 46 plus. Huyo ndo mwanaume wake halisi. Huyo mwingine akasema napenda ngozi yako tu, ndo kitu naweza sema. Suraya akamwambia thank you so much. Huyo mwingine akasema nasemaje? Anasema what kind of guy you prefer to date with? Unapenda mwanaume wa aina gani kudate naye kwenye mahusiano ya kimapenzi? Anasema upande wa sifa, upande wa character. Akamwambia kwamba anapenda mwanaume humble, yani mwanaume mpole. Nasema lakini pia mwenye moyo mzuri ndo kitu ambacho nazingatia zaidi kuliko vingine vyote. Huyu mwingine akasema kwamba umewahi kufanya surgery? Suraya akamwambatanishia na picha mama yake, alafu akamwambia kwamba nilipata nilichonacho kutoka kwa mama yangu my dear. Kila kitu ni natural. So manake akaambatanisha hapa na ushahidi wa picha mama yake kuonesha kwamba anachokizungumza ndo ukweli kwamba alipata kutoka kwa mama yake mzazi. Huyu mwingine akasema mama yako ni mwalimu Masawe wa Moshi. Suraya akampatia na picha yake kabisa huyu shabiki aliyemuuliza hivyo na kumwambia ndio, kwamba bwana mama yake Suraya ni mwalimu pale, ni mwalimu Masawe wa pale Moshi. Huyu anasema jina la mtoto wako anaitwa nani? Na Suraya akamwambia anaitwa Katrina. Huyu hapa mwingine akasema pole sana kwa kuelemewa na uzuri mrembo. Pole sana kwa kuelemewa na uzuri mrembo. Suraya akamwambia asante. Huyu mwingine akasema jina lako halisi ni nani? Suraya akampostia hapa kabisa, hiki ni kitambulisho chake cha nadhani cha NIDA. Hiki ni kitambulisho cha NIDA kweli hiki? Hiki ni kitambulisho cha nini hiki? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, United Republic of Tanzania. Hiki ni kitambulisho, ni passport by the way. Anaitwa Suraya Evaristi. Unaona bwana, anaitwa Suraya Evaristi. Huyu anasema napenda vile hauna drama za kijinga, so kind, private life. Safi kabisa. Suraya akamjibu kwa kumwambia kwamba thank you dear, I like peaceful life. Napenda maisha fulani ya amani. Huyu anasema Marangu Kilema, kuna utalii wa ndani bwana. Anasema even my girlfriend ni wa Kilema. Suraya akamwambia wewe wazuri halafu akili mingi, msalimie sana ndugu yangu huyo. Huyu anasema kwamba umeolewa baby girl? Suraya akasema sijaolewa, but I will one day. So hajaolewa lakini anasema siku moja ataolewa. Huyu anasema sina cha kuuliza, sina cha kuuliza lakini nadhani maisha yana kwamba natumaini maisha yana kutreat vile ambavyo kwamba yanakutreat kwa furaha kama ambavyo uko na furaha. Suraya akamwambia alhamdulillah, namshukuru Mungu, siwezi kulaumu. Mwingine akasema kwamba are you dating with Harmonize? Una date na Harmonize?
Suraya akamwambia hapana, sisi ni marafiki na ilitokea tukakutana kwenye dina, tulikuwa pia na marafiki wengine, msikuze mambo jamani. Lo, akaweka emoji ya kucheka na kuweka mikono kichwani. So maana yake kila ambacho tuliweza kukiona kati ya Suraya na Harmonize, Suraya anasema ilitokea wakakutana wote kwenye dina ambapo Suraya alikuwa pia na marafiki zake, Harmonize pia alikuwa na marafiki zake. So ndo ikatokea ile video ya kukisi na nini, na anasema hakuna kitu kama hicho na msikuze mambo jamani. Huyu mwingine akasema kwa nini hujawahi kumposti mtoto wako? Tumemisi sana kumuona. Suraya akaambatanisha hapa picha mtoto wake na kusema mambo tu mengi, nitakuwa na mposti. Mwingine anasema tuma namba yako ni kuwekee chochote kitu. Suraya hapa akampatia lipa namba. Lipa namba ya biashara yake. Alafu akasema niwekee humo lipa namba ya ofisi. Huyu anasema kipi kinachokufanya kipi kinachokumotivate zaidi? Suraya akasema familia yangu na wapenda sana wale watu. Suraya akamwambia kwamba vipi umepewa talaka, wewe ni mtalikiwa? Suraya akasema sijawahi kuolewa. Naweza vipi kupewa talaka? Nilibadili tu dini jamani, hakuna ndoa. Unaona bwana. So Suraya amekataa kwamba kila ambacho watu walikuwa wanazungumza kwamba aliolewa na yule jamaa ambaye kwa sasa ndio hivyo inasemekana yupo jela kwa tuhuma za madawa ya kulevya. Suraya anasema hakuwahi kuolewa naye bali tu alibadilisha dini, lakini hakuwahi kuolewa na mtu yoyote yule. So anaweza vipi kupewa talaka? Na huyu hapa mwingine akasema vipi makalio yako ni natural? Suraya akasema you tell me. Akafa akaambatanisha hapa na picha ya mama yake na kumwambia you tell me, kwamba wewe labda uniambie kwamba vipi kalio langu ni natural au ni surgery. Ukimwangalia mama yangu hapo alafu niangalie na mimi. Mwingine anasema mimi ni kutoka Nigeria, wewe ni kutoka wapi? Suraya akamjibu anatokea Tanzania. Huyu mwingine akasema kwa nini wewe ni mzuri hivyo? Suraya akasema jamani. Huyu akasema kwamba wewe ni bikra. Eti wewe ni bikra. Suraya akamwambia kwamba huwezi jua ya binadamu mengi ya kuku mayai. Eti ya binadamu mengi ya kuku mayai. Huyu anasema wewe ni mtoto wa ngapi kwenu? Suraya akamwambia mimi ni mtoto wa kwanza na mwanamke pekee katika familia. Sorry guys, ukinikosa mimi kwamba sorry guys, ukinikosa mimi ndo basi. Huyu akaja akasema you single? So maana yake hapa by the way kwamba kama kwenye familia ya Suraya yeye ndo mtoto wa kwanza alafu yeye ndo mtoto pekee wa kike. Kwa hivyo kama ukikosa kumuoa yeye ndo basi tena hakuna mdogo mtu wala yoyote kwenye familia yake tofauti na yeye.